Ndugu zangu katika imani, kuna mambo hayaendi tu. Kanuni za maumbile zinakataa kwamba Allah yupo tu atafanya. Allah yupo hata kabla yako wewe, yupo. Wa aufu biahdi ufi biahdikum. Allah anasema tekelezeni ahadi zenu kwangu na mimi nitatekeleza za kwenu. Kwa hiyo Allah ametuwekea hiyo condition kwamba sisi tukiwa na commitment sawa sawa kwa Allah, Allah anaongeza commitment zake kwetu. Tukiacha, Allah anaacha. Ndio system yake. Kanuni ya maumbile iko hivyo. In tansurullaha yansurukum, ikiwa mtamnusuru Allah, Allah atakunusuruni. Ukitaka hutaki kumnusuru Allah, Allah hawezi kukunusuru. Hizo ni kanuni. In tansurullaha yansurukum, lazima umnusuru Allah kwa kuyaendea yote ya mema na kuyaacha yote mabaya. Huko ndo kumnusuru Allah. Usipofanya hivyo, Allah naye nusura zake hazitokuwepo. Atatuacha tuishi kwa mujibu wa akili zetu, tuishi kwa mujibu wa ujanja wetu, tuishi kwa mujibu tunavyoonana, lakini hatuwezi kutoboa. Lazima msaada wa Allah unahitajika. Matatizo kapata Nabii Yunus, isma madha qal, anamezwa na chewa. Wa Dhannuni, anaitwa Dhannun. Nabii Yunus anabezwa na chewa ndani ya tumbo la samaki. Anakumbuka kwamba kafanya makosa, hakubweteka tu akasema God yupo. Hakuna God yupo, lazima utaharak. Nabii Yunus anataharak ulimi wake ndani ya tumbo la samaki, ndani ya bahari, anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Rabbi, nimedhulumu nafsi yangu, niokoe katika janga hili. Sema angalau, lazima useme. Usiposema ambia atajua mwenyewe Mungu atakavyoamua katika janga hili. Atajua mwenyewe vipi, na wakati mmepewa silaha? Watu wanavuta maradhi matupu. Madha nafal, nini tufanye kwenye Uislamu wetu? Nasaluka ya Allah. Allah hajaacha kutoa majibu. Waulizeni wajuzi ikiwa hamjui. Ya Allah, sisi ni mashehe, sisi ni maamuma, hatujui ugonjwa huu unafanya kazi vipi na unaumiza vipi watu. Tuwaulize madaktari, ndo ahala dhikri hapa. Madaktari tunawauliza, huu ugonjwa wa COVID-19 nini tiba yake? Nini wikaya yake? Tujitahadhari vipi? Madaktari wanasema vaa barakoa. Daktari anasema nawa na maji tiririka. Daktari anasema keep distance. Daktari anasema weka wikaya, chanja chanjo. Hawa ndo maneno ya madaktari. Haya maneno ya madaktari sisi tunayahamisha kutoka huko hospitali tunayaleta mpaka hapa kwa mujibu wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumemuuliza Allah nini tufanye, ametuambia waulizeni wajuzi, na wajuzi katika ugonjwa huu ni wataalamu wa afya. Wataalamu wa afya wanatuambia solution ya kupunguza tatizo hilo ni kufanya hayo. Sisi la budda, hatuna namna, lazima tujikite kwenye hayo, kwa sababu mafitira ya Allah hai, walan tajida lisunnati llahi tabdila. Huwezi ukakuta utaratibu wa Allah una mabadiliko eti kwa sababu wewe ni mcha Mungu lakini huli chakula eti sasa njaa haitouma. Na yule ambaye anamasi Allah anakula anashiba, lazima yule ashibe kwa sababu kala. Wewe ambaye hujala unategemea tu ya Allah, ya Allah, ya Allah, njaa inauma, hutaki kula, utakufa na njaa. Hiyo ndo taratibu za Allah subhanahu wa ta'ala, hana upendeleo katika hilo. Ayuha alahibba, nachotaka kusema mbele yenu, alwiqayatu khairun min alilaj. Uislamu umetoa solution ya matatizo yote before, sio after, before, kwamba jikinge kabla ya madhara hayajakufika. Hadithi ziko nyingi. Moja ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayekula tende ya Madina inaitwa ajwa, basi huyu mtu hatopata madhara yoyote ya kimwili, amefanya wikaya.
Kabla halijatokea. Ndio wale wakachukua wasema prevention is better than cure. Ndio hiyo hiyo alwiqayatu khairu min alilaj. Watu hawataki wiqaya, watu hawataki kujiprevent, wanasema Mungu yupo. Mungu yupo na ataendelea kuwepo na wewe utaondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ni muda tu, na saa na sekunde haijafika. Ikifika unaondoka na Allah ataendelea kubaki. Sasa hawa mbona hatuwaamini? Hawa madaktari, haijalishi umewaamini haujawaamini, tayari ndo wataalamu tulioambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hatujui uzito wa jambo hili, wanaojua wanatuambia sio kweli, haya mambo sio kweli, haya mambo sio kweli, wanataka tu watumalize sisi tufe, waje waishi wao. Allah unasemaje kuhusu hilo? Hizo dhana hizo nazo pia Allah unasemaje? Tukuulize Allah, sisi Waislamu tumeshaletewa jambo liko mbele yetu, tayari tumeambiwa jambo hili lina ABCD, tuwaamini tusiwaamini? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na dhana. Inna ba'dha dhanni ithmun, baadhi ya dhana madhambi, mtakufa. Mtakufa na dhana. Usidhanie watu. Na katika hili pia kuna dhana. Kweli hao wataalamu, lakini mbona vitu hivi vinatengenezwa kwao? Mbona hii chanjo huko kwao? Huko kwao, mbona sasa wanataka kuja kutuua? Ijtanibu kathiran min adh-dhanni, acheni dhana. Sisi hatuishi kwa dhana, tunaishi kwa uhalisia. Mtaalamu akikwambia chungwa ina vitamin C, usianze kuuliza hebu inyofoe hiyo vitamin C niione, hutoiona. Mtaalamu akakwambia una malaria, nenda kachukue mseto, usianze kuuliza mbona mseto wenyewe unatoka huko huko. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Kuna vitu kivipekua sana, la tasalu an ashiya in tubda lakum tasuhum. Sasa hii Piriton hii Piriton itaniponyesha, hii si imetoka Marekani, hii ana iacha ndugu yangu. Utakuwa una mashaka katika dini yako. Sisi Waislamu we are flexible. Dini yetu iko wasat, haikazi wala hailegezi, iko kati na kati. Ndio inaitwa ummatan wasata. Na yeyote atakayekaza itamshinda hii dini, ataondoka, atawachia watu wengine. Na yeyote atakayefanya mambo magumu, anaumwa, anasema sitaki dawa, sitaki daktari, mimi hivi hivi tu, ni ruqya kwenda mbele. Watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleimani, hapa simezi dawa mpaka kieleweke. Ndugu yangu, ndugu yangu, taaraf ila Allahi fi raha. Sasa ndio wakati ulionao wa raha, jipendekeze kwa Allah ukiwa na raha, yaarifka fi shida. Wakati sasa umepata mbavu zimebana, unashindwa kupumua, hapo sasa Allah ataleta msaada wake, kwa sababu wewe saizi ukiwa mzima umejikita kwake. Ndugu yangu, haya mambo yanakuja ghafla wa fajaa. Nimemwona mimi swahiba wangu juzi anatawadha, maji yamepata ubaridi, basi vichomi vilianzia kwenye magoti yakapanda mpaka kwenye mbavu, ghafla nguvu hamna, yuko hivi. Haya mambo hayaendi kwa mtu eti kwa sababu ni mchafu ana kipindupindu. Hata mimi, hata wewe, ghaflatan ni muda tu na saa inakuwa bado. Sasa nasisitiza, tumepewa uhuru. Unaweza ukavaa nguo au ukatembea uchi, it is okay, uhuru unao, lakini lazima tuseme yaliyokuwa ya haki na yanayopelekea kwenye manufaa zaidi kuliko mengine, na yanayopelekea kwenye manufaa zaidi kwa wakati tulionao. Chukueni tahadhari katika yale yanayotusibu kwa sasa hivi. Hatuangalii nyuma ilikuwaje, kwa sasa hivi tu change mentality zetu kutoka jana zije leo. Sasa ni leo, tusiangalie jana.
Mbona jana tuliambiwa chanjo hamna, mbona tuliambiwa hamna. Ile ni jana, sasa ni leo. Tuishi kwa mujibu wa leo, na ikitokea kesho mengine tutaishi kwa mujibu wa kesho. Viongozi wa dini mnasemaje katika janga hili? Viongozi wa dini tunasema hivi, kwa sababu kiongozi kazi yake ni kunyoosha njia, kuwasaidia waumini nao pia waione njia. Inawezekana wao hawajaiona jinsi unavyoiona wewe, basi wanyooshe njia. Tunasema viongozi wa dini, take care. Kuna kipindi nafika ndani ya nyumba, usifanye masiara na watoto wako, watakuchoma macho. Kuna kipindi zungumza kwa upole tu. Watoto wangu mnajua nawapenda sana, kesho weekend tutoke tuende kidogo tukajirushe, sawa watoto. Lakini siku ikiwa na uwe serious, mtoto sasa ndio umekuta TV ya nchi 60 imevunjwa. Uwezo sasa, watoto wangu amevunja hii, kesho tukanunue nyingine, utakuwa bwege. Useme kama baba, nani kavunja hii, nitaua mtu. Mkwara inasaidia kufanya kidogo nyumba ikarudi katika msimamo wake. Sasa katika hili tunasema serious. Hatusemi unajua jamani, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusamee, lakini ugonjwa huu astaghfirullah. Hatusemi hivyo. Tunasema serious with confidence kwamba ni jambo hatari na tulizungumza kwa uhatari wake na watu wasiwe careless kiasi hicho. Kwa hiyo ikifika wakati usibezwe kwa unachokifanya, maana tunakatishana tamaa. Kuna watu wana allergy na barakoa, basi anataka watu wote wasivae barakoa kwa sababu ya allergy yake. No, ukifanya hivyo unafanya makosa. Kuna watu wana allergy na kunawa, hataki kunawa, mikono yake ni kama kunguru tu, basi usiwaambukize wenzako wakatae kunawa. Kuna watu wana allergy na kuchanja, wanasema no, haiwezekani, haitakiwi. Allergy yako usiwaambukize watu wengine, waache waliopewa fursa ya kuchanja wachanje. Wewe ambaye hutaki, keep quiet, nyamaza. Asukutu salama, asukutu aula. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Huna cha kusema, keep quiet. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanataka kujua misimamo ya viongozi wa dini ikoje, kwa kweli katika hili msimamo wa dini uko hivyo na msimamo wa viongozi uko hivyo. Tuchukue tahadhari na tujitahidi kila mmoja aweze kukea katika hilo ili sote tuwe salama. Yeyote atakayehuisha nafsi ya mtu mmoja fakaannama ahya nasa jamia.
Kwa kweli mimi umenigusa. Ingelikuwa kama misikiti yote tunapata elimu ya namna hii, hakika tungekuwa tuko mbali sana katika kupambana na haya maradhi. Mimi natokea kwenye tukio la uzinduzi wa chanjo, na hapa nimekushachoma chanjo ya Johnson na sina mashaka. Meya nimeambiwa umechoma pia, amechoma jana na hapa leo ametuswalisha. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tuzingatie aliyosema shehe wetu, aliyesema shehe wetu ni mambo ya muhimu, na hakuna hata moja aliyoongeza chumvi wala kupunguza. Hali iko hivyo, tunatakiwa tuchukue tahadhari, na miongoni mwa tahadhari hizo amezieleza. Kuna swala la chanjo ni hiari, lakini acha iwe hiari kweli ukiwa umejipima na umejitafakari kwamba ninakwenda kujikinga. Mimi leo nimeongeza confidence, nimeongeza kujiamini, lakini nilitakiwa pia niendelee kuvaa barakoa. Hutakiwi kuacha. Wataalamu wanasema kwamba ukichoma unapunguza nguvu, hata kama ule ugonjwa ukikukuta. Wangapi wanachoma surua baadaye unajikuta imekupata, lakini sio kama ile ambayo kwa mtu ambaye hajapata chanjo. Iko hivyo. Kwa hiyo tunashauriwa tufanye hivyo na tufanye hivyo kweli. Tuchukue tahadhari kwa kuvaa barakoa, kwa kukaa kwa nafasi, lakini kwa kunawa kwa maji yanayotiririka. Tunaendelea kutoa wito sana na tulizingatie hilo. Hatuna sababu ya kurundikana pasipo na sababu. Hii ni sababu ya msingi, lakini hatuna sababu ya kuwa na mrundikano kwenye misiba, kwenye harusi na kadhalika na kadhalika.
Msimamo wa viongozi wetu Wa dini uko sawa sawa na msimamo wa serikali. Kwa hivyo ni juu yetu wewe uamue unachukua upi, kwa sababu mkuu wa wilaya ametuambia ni hiari. Mimi mwenyewe nilichanja juzi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pata chanjo pale hospitali gani ile ya wanawake, Meta. Kwa hivyo nikawa nasubiria kuona kitakachotokea kwenye mwili wangu, lakini alhamdulillah juzi hiyo jioni nikafanya mazoezi kama kawaida. Jana nimefanya mazoezi na leo inshallah nitaendelea kufanya mazoezi. Huu ni ushuhuda tu, hatuimaanishi kwamba tukulazimishe, lakini at least tumesimama mbele ya nyumba tukufu, tuna dhamana ya kusema sisi tulichokifanya.
La muhimu ni kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako. Leo tunatishwa kwamba hizi dawa zimekuja kwa ajili ya kuja kuua watu, kupunguza watu duniani. Hivyo hao watu wakati wanatuletea vyandarua vyotoka Marekani vya kupunguza malaria, tulikuwa tunavikimbilia kwenda kuvichukua bure bure, wakishindwa kutua wakati ule. Au leo tu tunagaiwa ARV kila hospitali tunapewa ARV, hivyo wakishindwa kutumaliza wakati huo, kuna mangapi ambayo tunachukua kutoka kwao, lakini tunaendelea kuishi. Kwa hiyo akili za kuambiwa, ndugu yangu, changanya na za kwako. Swala la chanjo liko pale pale. Uislamu hautaki mtu aiangamize nafsi yake, na Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu kuwa na sababu. Waja'alna likulli shay'in sababa, tumejalia kila kitu kuwa na sababu. Hata chakula kikaa juu ya meza kwenye sahani mbele yako, kama hujapeleka mkono kukichota na kukitia mdomoni, huwezi kukila. Utakiangalia alafu huwezi kushiba, utakiangalia alafu utaondoka. Kwa kila jambo Mwenyezi Mungu ameliwekea sababu. Hata kufa kwako wewe kumewekewa sababu, mimi na wewe kufa kwetu kumewekewa sababu. Unasikia hapa na alijikwaa, alianguka, alipata ajali ya gari, ilikuwa hivi. Sasa kila kitu kimewekewa na sababu. Sasa na haya maradhi Mwenyezi Mungu amewekea sababu ya tiba. Likulli dain dawa, kila ugonjwa una dawa. Hakuna ugonjwa ambao hauna dawa. Mwenyezi Mungu analeta maradhi, hapo analeta na dawa. Sasa chanjo imepatikana ya kuweza kudhibiti, yani kuweza kupunguza makali ya ugonjwa. Mimi nimechanja juzi na unaona hapa mimi na miaka 60 sasa niko fit kabisa na ninakula tizi kila siku asubuhi. Mimi nitoka msikitini asubuhi navaa tracksuit napiga zoezi. Niko smart kabisa. Na nimechanja juzi. Kama wewe una miaka 50 ambayo unaogopa utakufa, kufa kupo tu. Kufa lazima utakufa, huwezi kuishi milele. Kullu nafsi dha'iqatul maut. Kila nafsi itaonja mauti, kufa kupo.